Mama bwana, nipe basi hela yangu, mimi nitakaenda zangu saluni saa hizi, mimi nikajipige saa hizi.
Jamani, si nimekwambia mimi sina hela. Mbona ning'ang'ania? Kama sina hela nifanyeje sasa hivi?
Usiniambie habari za kutokuwa na hela. Ulinikopa hela yangu huku niambia nikupe. Nataka pesa yangu saa hizi mwenyewe na matumizi nayo. Nipe pesa yangu ni zangu saluni.
Ina maana wewe mpaka unifokee nimechoka sasa. Sijui utamdai nani huko ndani.
Sio kama umechoka bwana, bi mkubwa vipi mbona utamiyeyusha bwana, mimi nataka hela yangu saa hizi.
Hebu nipishe mimi hapa. Nionyesha nini? Nimekwambia sina hela sasa hivi. Nisubiri baadaye nitakupa. Shida iko wapi?
Ah, hizo habari mimi sizitaki. Ninachotaka ni pesa yangu. Umeniambia nikukopeshe unakuja kunilipa. Sasa hivi na shida nayo unakuja kuniambia mimi hela akiba, hela akiba ulinipa wewe? Pesa ya akiba ulinipa wewe? Ninachotaka ni pesa, niende zangu saluni nikasuke nywele. Full stop.
Ama kweli dunia ya dawa, ulimwengu shujaa. Mtoto nimeweka kuweka tumboni miezi 9. Nimebeba mimba yako kwa uchungu nikakuzaa. Leo hii wewe ni wakuja kunidhalilisha mimi kunidai shilingi 2000. Wewe umetumia hela zangu ngapi wewe?
Tulia. Usiniambie habari za kwamba nimetumia hela zako ngapi, umesikia? Hapa ninachotaka ni pesa yangu. Mimi mwenyewe tumbo nalo vile vile, ungejichelewesha tu kidogo mimi ndo ningekuwa wepo na mtoto wangu. Kwa hiyo usinichanganye. Umesikia? Haiwezekani unapendeza hapa tunakulisha sisi wenyewe baadaye unakuja unatudhulumu kiani kizembe kabisa. Ninachotaka ni pesa yangu. Pesa yangu tu ndo ninataka hapa.
Yaani wewe mtoto huna haya hata kidogo. Mimi ni mama yako. Pia wakawa ni nadi kwamba ndio shilingi 2000. Umekula hela zangu ngapi? Kaa ufikirie, nimekuweka tumboni miezi 9 mpaka umefikia hapo. Umekula hela zangu ngapi wewe mbwa wewe?
Bwana sikilize nikwambie. Hiyo unaoleta hapa ni michosho. Alafu mimi nishaichoka. Usiniambie zawadi za kunizaa kuniweka tumboni wala ni kwanza mimi najuaje kama kweli uliniweka tumboni? Mimi nilichokwambia hapa nataka pesa yangu. Hizo habari sio kama nimetumia kwako vingapi, kama ni vipi tuandikishiane nitakulipa. Ila sasa hivi nataka pesa yangu leo niambia nikukopeshe, utanilipa. Naitaka pesa yangu sasa hivi nitakwenda saluni.
Kwa hiyo huna uhakika kama nilikuweka miezi 9 tumboni, nilikuweka mgongoni wewe.
Wewe mwenyewe mgaigai, nitajuaje?
Nilikuweka mgongoni.
Nitajuaje? Mimi nachotaka hapa ni pesa yangu.
Sasa kumbe kama mimi sio mamako, tafuta mamako mwingine mbwa wewe, usinitie kichaa mimi saa hizi asubuhi.
Bwana.
Wewe unajua wewe ni mama bure wewe. Cheki mdogo wangu nywele zilivyo hivi jamani. Baadaye ana madanga yake muhimu anaenda. Ataendaje hivi? Hebu mpe hela aende zake saluni.
Yaani wewe umetoka huko nikajua utaongea kitu cha maana na wewe umerudi kule kule mpumbavu nazi kuno kwa mbuzi wewe. Sina shilingi 100. Nimewambia hivi, sina hela kwa sasa.
Bi mkubwa, tusizinguane. Huyu anakudai 2000. Mimi buku yangu ulinipiga ukware mpaka leo hujanirudishia. Mbona uko na tamaa bi mkubwa hivyo?
Hivi nyinyi mkitaka mimi niwarudishie, nyinyi mtanirudishia mimi vingapi? Vingapi mtavirudisha? Mpaka pombofikia bado tu ni mkikaa hela 2000, 1000, maana mmeona hela sana nyinyi hizo, si ndio eh? Lakini mimi kwa shikama vyenu hamkuona cha ajabu.
Bwana Bikiroboto, mimi usilete uswahili wako. Mimi kwenye pesa ni Mchaga, nachotaka hapa ni pesa yangu. Kwanza hapo nje sidhani kama mimba umeniweka wewe tumboni kweli. Maana yake mwenyewe umekaa ueleweki eleweki. Usikute umemkuta mdada watu huko mwenyewe nimezaliwa kwenye familia ya kishefa nini afu kaniiba unakuja kuniita mimi uswahilini kwako huko afu unaleta habari zako za Kiswahili. Hapa nachotaka pesa yangu. Hey, ase.
Sasa nikwambie Aneni, sikiliza nikwambie. Huyu bi mkubwa sasa anajifanya kakaza. Sasa hapa tunachokifanya, tunaenda kwa mjumbe au polisi, utatujua leo.
Mwachelewa, nendeni, mimi najua mwenda wapi, eti kwa mjumbe au polisi. Nendeni kwa mjumbe, nendeni polisi, mpaka kwa wanajeshi. Sijali chochote, hakuna ninayemwogopa hata huyu. Wote hao ni wa kwangu. Sawa, mwalijua hilo? Nimewaweka hapa. Si mtaniambia nini sasa?
Kwa madanga zako, si ndio?
Kama kawaida.
Alafu anapojisaulisha kama si wenyewe tujapita huko, sasa vile pia tunao huko. Hapo hatuogopi wala nini.
Sasa usiwe na haja ya kuminyana. Mimi najua achukua nini, kumbe achukua hicho kiswaswadu. Nyao, njaa tu na lolote.
Ndio inanisumbua.
Ndio, na simu imechukuliwa, ndio, imechukuliwa na nishaenda.
Sasa nisikize na wewe mbwa wewe, sogea hapa.
Imekula kwako. Nakwambia, kikubwa nakwambia ukweli, unapoenda unazingua wewe.
Ah, mambo sio ya kwako ya dakia dakia nyo.
Ah, bwana utajua mwenyewe.
Ah, nendeni hao wametaa tayari, ambapo shilingi 2000 sasa 2000 sina. Hiyo simu nenda nako kwenda, lakini utairudisha. Hapa utarudi.
Bi mkubwa, shikamoo.
Naomba buku nkanogoro.
Samahani bi mkubwa. Kwa bahati mbaya sijakuja na chochote, ila nakuahidi baadaye nitakuletea.
Kilichokuleta?
Hivi nimemkuta Bupe?
Wewe. Nilikwambiaje hapa? Umefata nini kilichokuleta? Mshenzi mkubwa wewe. Yaani umetoka huko miguu yako ngwanja ngwanja ngwanja, huna hata shimia. Alafu asema mkuta Bupe. Bupe una shida naye gani wewe? Nilikwambia kama huna hela hapa usije. Sasa huyo Bupe anakutia kichaa kwa ule ujauzito. Si ndio? Sasa nitamtoa ile mimba ili hata akifa basi, ili nikukomoe wewe.
Sasa bi mkubwa, itakuwa unajikomoa mimi ama unajikomoa wewe mwenyewe? Kwa sababu yule ni mwanao.
Kwa hiyo akiwa mwanangu na afe potelea pote. Kwani nina mtoto mmoja? Toka! Ah, nenda! Kinachokuma wewe nini? Kuna mtoto ambaye wamlisha hapa? Pumbavu mkubwa wewe. Nimesema ondoka, sitaki hata kukuona. Yaani kesha nitoa kwenye mji uko kufagia pia sifagii tena. Mbwa nyinyi leo nimewaita hapa. Yaani nimechoka na vituko vyenu tena nimechoka. Eh? Hivi sasa wewe, eh? Waweza mimi kweli kuninyanyasa na shilingi 2000? Alafu nakusema kabisa eti nitajua kama kwa tumboni miezi 9. Mimi roho inaniuma. Nyinyi ni watoto wangu, eh? Nimewalea kwa shida na tabu. Hasa wewe mwenyewe babako ni jitu la bara wala silijui liko wapi mpaka dakika hii. Eh? Lakini nakuchukulia tu kwa sababu ni mtoto wangu, tukae tuishi. Eh? Naekea maisha mazuri, eh? Maisha ya furaha, maisha ya upendo. Mama gani anayeweza maisha hayo? Leo hii yani mwaniona mimi mpumbavu, mwaniona mimi Firauni. Eh? Nimetembea na mzee Tindwa, eh? Umeniingilia kati, nimekubali. Eh? Umeingia kwa baba huyu hapa, tumekuwa sambamba. Wewe mwenyewe babako jitu la bara huko, eh? Alivyonitia mimba tu, alivyonibandika mimba yake yule hajulikani. Unamjua babako aliko wewe? Leo hii wewe ni wakukaa mimi kuninyenyesa na kunisema.
Lakini mama, mimi hapo kosa.
Eh, koma wewe mbwa, sitaki kusemeshwa na mtu yoyote. Eh? Na wewe mbwa mmoja wewe, eh? Umeenda kubeba mimba. Mimba ina baba watatu, hajulikani mwenye baba ni nani. Eh? Leo hii wewe wakaa na kuniona mimi sina maana, sina faida. Kwa mlikuwa mnataka niwalee malezi gani wanangu? Eh? Mlikuwa mnatakaje? Leo hii nyinyi ni wakukaa, mkakaa pembeni. Wewe wasema kabisa kanichukulia chupi yangu wewe, ili mama ovyo. Mimi mama ovyo. Mimi mama ovyo. Hivi kwa wote nyinyi ningeamua kuwabana au mimba zenu mimi ningezitia chooni. Mwingejijua mko wapi sasa hivi? Eh? Si mngegeuka mavi tu nyinyi. Leo hii mimi ni wa kukaa nyinyi mkaniona mimi sina thamani, sina maana kwenu. Kweli naumia sana. Nawafanyia fair sana, eh? Tunashare mabwana, tunashare kila kitu ninachokijua nyinyi, eh? Watu wanasema kizuri kula na nduguyo, lakini mimi nala na ninyi watoto wangu, eh? Kila kitu tunako tuko pamoja, lakini nyinyi mwanichukulia mimi mpumbavu, mjinga, eh?
Kweli jamani, haya maisha tunaweza kuendelea mbele? Kwa kweli mnanidhalilisha sana. Na wewe ni wakushadadia mshadadia huwa msaidia kwamba shilingi 1000 nipeleke kwa mjumbe, mpeleke polisi. Wamjua babako aliko wewe? Babako ni Mchaga huko, simjui hata sura yake, eh? Lakini nakulea, nimekuhudumia. Leo hii wewe ni wakukaa na kunisema mimi. Yaani laiti ningekuwa kama wajua nilivyokulea kwa uchungu wewe. Babako yuko Arusha huko, hajulikani atembea au atambaa. Pumbavu wewe.
Mama, naomba utusamehe. Unajua tumekukosea, ila sisi ni watoto wako. Najua nilitumia hasira na ndio maana nilikunyang'anya simu nikaenda kuweka bondi, ila hata hivyo ndo tayari vishaenda. Hata ukitukasirikia haileti maana hapa. Kwa tusamehe tu afu tuishi humo humo sasa. So unavyoongea hapo sasa ndo nini? Kama mimi simu nishaeka bondi tayari. Kupaka takataka ndo tayari nishapaka. Sasa unavyoongea hapo mwenyewe pia sio kama napenda.
Ni kweli mama, tunaomba utusamehe sana. Sisi ni wakosefu, lakini ni watoto wako pia. Inapaswa utusamehe na urudishe moyo wako nyuma. Najua nimefanya makosa mengi sana, lakini sina budi kusema mamangu, naomba unisamehe. Tunakupenda sana mama yetu, usiwe hivyo.
Sasa si wenyewe tushazoea tukija hapa tunacheka, tunafurahi. Alafu tunakuona sio ukiwa kwenye hali hiyo. Ma tusamehe kwa vile haturudi tena.
Tusamehe sana mama.
Siku zote hakuna gatembo anayeshindwa na mkunga wake. Tusamehe mama. Naomba utusamehe mama. Hakuna mgomba unaoshinda na mkungu wake mama. Naomba utusamehe, tupo chini ya miguu yako mama. Mama tusamehe mama.
Tusamehe. Ma tusamehe.
Hebu niacheni mbwa nyinyi. Au niwatie laana. Kila mtu akakote makosa huko huko.
Mambo gani sasa?
Nimewasamehe wanangu.
Umetusamehe mama?
Ila tu kwa masharti. Nigie kwanza bukubuku wote za kanue ugoro.
Eh, mama. Sasa mimi nitatoa wapi?
Na maneno.
Mimi nitakulipia.
Hii wiki nzima mnanipa hela ya kula.
Sasa hivi msubiri hapo kwenye kula, au tukakale wapi? Nataka nikupeleke pale Paris au nataka nikupeleke wapi?
Pacific.
Ah, maisha hiyo.
Popote mnakojua kuzuri nipelekeni.
Hii maisha kingine.
Bili ya maji na umeme mlipe kwa wakati.
Limeisha hiyo.
Limeisha hilo mama.
Nyingine.
Bili ya maji na umeme juu yangu. Dakika moja tu.
Hapo ndo nimewasamehe.
Wewe uone ule kibikiwa boto mimi naimuelewa sasa. Sasa hichi hapa leo na kikata hichi. Basi niruhusu.
Afu wewe unakaa tu na tumbo lako hapa, sisi tunakulisha mpumbavu wewe.
Nawe Eda Kibena umeshaanza. Uishuku msimango.
Aneni. We koma na mume wangu wewe mtoto wewe. Yaani umekosa akili kabisa, shetani wa mguu mmoja wewe. Huo ufirauni wako unaotaka kuonyesha kwa mume wangu ishia hapo hapo. Umesikia eh? Mtoto mdogo, una aibu. Si sawa na babu yako yule. Yaani umekaa hapo unamkonyeza konyeza kumuonyesha yani sura ya mahaba nini. Wewe mtoto, kaa mbali na mume wangu.
Kigagura basi tulia. Ha. We kwako kama ni babu, kwangu ni bebi. Ndio kwanza jua la saa 12 asubuhi linachomoza. Alafu eti unauliza atanipa nini? Atanipa nini? Kuna anachonipa, ndio maana nimemganda. Alafu kama wewe anakuficha, kaa naye vizuri, ongea naye. Huenda naye atakupa.
Unasemaje wewe? Mchezee mama yako sio mimi, nitakunyosha kisonoko usiojua kunawa wewe. No.
Yaani umeshindwa kunyosha chuma chako chakavu, utakuja kunyosha mimi brand new model in town. Bwana, tutashare sana. Yaani cha msingi cha kufanya, jiandae tu kwa mapambano.
Wewe ibilisi wewe, kisonoko usiojua hata kunawa wewe. Wewe mshenzi mmoja wewe. Sasa sikiliza. Ukome. Yaani mwendo wako unaokwenda nao kwa mume wangu futa tena, koma mara moja na wewe.
Lakini mke wangu.
Kelele. Lakini kienda wapi? Usinitibue. Na wewe nitamweleza mama yako, kuku wa kafara wewe, usiyejitambua wewe.
Kumbe.
Mungu wangu. Hizi zinaonekana ni mimba za bahati mbaya. Mazao yote shambani yanaisha, Mungu wangu.
Maskini Sayuri limemshuka basi, nakwambia, na kile kisura chake kama anaangalia palipovuja. Ala, pole yako.
Najua baby, leo nafikiri tufanye hivyo. Tuanze tu mara moja.
Wewe tusipate shida ukaongea, ukajimaliza mate, ukajitoa jasho. Wewe unajua mimi pesa mbele, sijali wala nini.
Si ndio unajua mimi naumia rohoni muda mrefu. Leo kuna nafasi nzuri bibie. Au vipi?
Ndio. Wewe hapo cha kufanya tu toa mtonyo, mimi sijali wala nini. Yaani mimi popote fresh yani.
Hiyo haina shaka, sasa hivi utapata tu, ipo tu. Jangu wewe tujisikie. Mimi sioni sababu ya kuchelewa. Wataka twende wapi? Kwanza mama hayupo, twende tu ndani mara moja tukamtimize haja. Kwani shida iko wapi? Au vipi, wataka twende gesti?
Wewe na yeye kumbe michosho muda mwingine. Suggest mimi kwenye nini? Wataka upunguze pesa yangu au nikwambie kitu? Hiyo pesa ya guest wewe nipe mimi hapa. Alafu nipe na pesa yangu, alafu mimi mwenyewe nitajua tunamalizana wapi.
Hapa shaka heri, twende tu ndani mara moja. Timiza haja yangu rafiki yangu. Nijisikie. Au vipi?
Haya sawa, tangulia nakuja.
Atende.